Matamasha yote mawili ukiangalia Simba, Dar es Salaam Young Africans, matamasha yamefana. Sasa hivi vilabu vyetu vimekuwa kwenye hizo engo za kuandaa, nafikiri kila kitu kimekwenda vizuri. Tokea juzi tumefurahi jinsi ambavyo waandaaji wameandaa tamasha la Simba Day, hali kadhalika leo Yanga wamefanya vizuri. Kwa hiyo kwenye hiyo engo mimi no doubt najua kabisa kwamba waandaaji wanakuwa tayari wameshajiandaa katika kuhakikisha kwamba mafansi wao wanasherehekea katika sherehe yao ikiwa iko imetukuka kwa hali ya juu, kwa sababu tayari maandalizi ukiangalia kuanzia nje, utaratibu wa kuingia, utaratibu jinsi ya kukata tiketi na vishereheshaji ndani kwa tayari wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi kwangu ni kongole kwa taasisi zote mbili, wamefanya vizuri kwa jinsi ambavyo tumeona.
Upi utofauti wa matamasha yaliyopita ambayo Young Africans hata kama ilikuwa full house wanachelewa kujaza na ile ambalo mapema watu walikuwa wamejaa uwanjani?
Of course tukiangalia kwenye issue ambayo Yanga kwenye issue ya kuitana kwenda kwenye kujaza uwanja kidogo Yanga huwa wana struggle sana, lakini mimi nafikiri jinsi ambavyo siku hadi siku wanaona nini maana ya thamani ya wao mashabiki kwenda kuwa motivate wachezaji wao, kikosi chao kipya. At least mchezaji anapoona uwanjani ni full house anajua nini maana ya hii ni taasisi kubwa. Kama mimi mchezaji nimetoka kwa Afrika Magharibi, anyway kwenye nchi yoyote kutoka bara la Afrika kuja kuichezea Dar es Salaam Young Africans, ni kwamba mimi nina thamani kubwa sana kuona jinsi gani ambavyo mashabiki wamejaza uwanja. Mimi ni mtu wa thamani sana kuja kuchezea kwenye klabu hii. Kwa hiyo mchezaji anapata vibe hata ndani ya pitch, anajituma kwa 100%. Jinsi gani ya kuona kwamba ama kweli nimekuja kwenye klabu kubwa katika nchi ya Tanzania.
Romain Folz, moja ya kauli yake alisema enjoy ball, enjoy game. Umeuenjoy mchezo ambao Young Africans wameuonyesha?
Of course, kwa sababu tumeona jinsi gani ambavyo Yanga wanapokuwa na mpira wanatawanyika, na huu mpira ambao nimeuona leo unanikumbusha enzi zile ambavyo alikuwa ni Nabi. Nabi ndio alikuwa huu mfumo anaotumia. Ukimwangalia huyu kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans, mfumo ambao anaotumia kwenye makaratasi ukimwangalia anatumia mfumo wa 4-2-3-1, lakini ndani ya pitch anabadilika, anacheza na mabeki watatu, anacheza na watu watano katikati, anacheza na watu wawili, anacheza na mtu mmoja mbele. Kwa hiyo ukiangalia ni mtu ambaye ana mbinu ambazo anaingia nazo kutokana na opponent ambaye anakwenda kucheza naye. Nimeangalia jinsi ambavyo nyuma Farid Mussa pamoja na Israel Mwenda, wao sehemu sahihi walikuwa wanaishi ukiugawa mstari wa katikati. Kwa hiyo ukimwangalia mtu kama huyu Sinki alikuwa anacheza na Mwamnyeto, wao walikuwa wanatanuka sana kwenda kuziba mashimo ya hawa watu ambao. Alafu ukimwangalia mtu kama Azizi Andambwile alikuwa anashuka chini kutengeneza partner ya mafubeki watatu. Kwa hiyo ukimwangalia mtu namba 8 ambaye alikuwa anacheza Kouma alikuwa anashuka sana chini. Kwa hiyo mimi nikiangalia Dar es Salaam Africans inaweza ikawa ni hatari kuliko hata mwaka jana.
Kuelekea katika mchezo wenu wa tarehe 16 siku hii ya leo, Celestine Ecua amekuwa akizungumziwa sana. Itakuwa ni mwiba mchungu kuelekea katika mchezo huo.
Ni mchezaji mzuri kwa sababu Celestine Ecua ukimwangalia jinsi ambavyo goli lilivyopatikana, eneo ambalo Dube amepiga assist ilikuwa inatakiwa kuwa aende pale, na eneo yeye kuwa amefunga lile goli ilikuwa inatakiwa Dube awe maeneo yale. Kwa hiyo ukiangalia ni partnership ambayo hawa wachezaji na maana tayari kwenye mikimbio kama wanaelewana kwamba nenda pale mimi utanikuta pale, kaa hapa mimi utanikuta pale. Kwa hiyo ukiangalia ni jinsi gani ambayo kuna mawasiliano ambayo haya si ya kwenye mechi hii ambayo ya labda sherehe. Hiki ni kitu ambacho kimetoka kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo mimi ninaiona Dar es Salaam Africans ikitengeneza mifumo mizuri ya kwenda kukutana na upinzani wao, kwa sababu mchezo wa mpira miguu ni sehemu ya wazi. Tumeona kabisa Dar es Salaam Africans kwenye pitch jinsi wanapokuwa hatari, tachi zao yani moment zile ambazo wanakuwa wanacheza tena, kuna watu ambao hatujawaona leo hawajaingia katika pitch kabisa. Kwa hiyo mimi ni sio msemaji sana, kusema kweli inatutisha sisi wana Simba kwa sababu ni mpira. Sasa kuna wengine wanaweza kusema kwa nini naongea hivi, siku ile labda ilikuwa Japana. Tujaribu kuheshimu mpira alafu tuangalie na moment ambazo wenzetu wanakwenda nazo, kwa sababu hili ni tamasha. Yanga wamecheza, kuna kitu ambacho kila mtu ameona, spirit ya wachezaji wa Yanga, na juzi tumeona tamasha la Simba, spirit ya wachezaji wa Simba tumeiona. Kwa hiyo ukiangalia timu ya Simba kusema kweli bado tuna kazi kubwa. Tuna kazi kubwa kwa nini? Hatuna option yoyote sasa hivi kwenye management, yani wao wameshatuhakikishia kwamba sasa hivi hii ni timu ya ushindani. Hatuna tena kichaka cha kujifichia. Kwa hiyo tunahitaji sisi kwenda kuvunja utawala wa Dar es Salaam Africans, na kwenda kuvunja utawala wa Dar es Salaam Africans hakuna option yoyote zaidi ya kukusanya vikombe vyote ambavyo tumevipoteza zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo kama Nachoongelea kwamba tuna kazi kubwa ya kwenda kumpindua huyu mtu ambaye tayari amejitengenezea ufalme wake kwenye hii ligi. Ina maana lazima tuende tukaangalie eneo gani Dar es Salaam Young Africans yuko vizuri, eneo gani Dar es Salaam Young Africans ana weakness katika hizo eneo, si ndivyo? Sisi ndo tunakwenda kumwangalia yeye, ambaye sisi tunahitaji ubingwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye tunaleta naye challenge zaidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kama tunashindwa kwenda tutaokota point kwa Coast, Dodoma Jiji, tutaenda kwa Tabora tutaokota, tutakwenda kwa Namungo tutaokota, lakini tutakapokutana na Dar es Salaam Young Africans tukipoteza, ina maana sisi uhakika wa ubingwa hatuna. Kwa hiyo moja kwa moja mimi bado nina mashaka kwenye eneo ambalo la chemistry, lakini mimi naamini bado tutaendelea kuwapa muda. Tunahakika kwamba timu yetu ni nzuri, usajili, lakini kwenye eneo la chemistry Simba kwangu mimi bado ndio sehemu ambayo nina mashaka.
Sam, juzi umeiangalia Simba ilivyocheza na Gor Mahia, hivyo hivyo umeangalia Young Africans ambayo imecheza leo. Zimebaki siku chache kuelekea mchezo wa dabi. Nafasi yako unaiona mkitwaa kikombe hicho kwa maana umfunge Young Africans?
Kwenye ngao ya jamii. Mimi nikijaribu kuiongelea ngao ya jamii, mimi haya ni maoni yangu. Umeniuliza swali kama mimi Sam Simba, nitoe maoni yangu, sijalazimishwa na mtu, kwa kile ambacho mimi nakiona na uheshimu mpira.
Jalazimishwa na mtu.
Naiona Simba tunaingia tarehe 16 kama underdog. Maana ya underdog, sijaenda kuiunderrate Simba, si ndivyo? Simba ni timu kubwa, lakini ninasema kwamba naiona Simba inaingia kwenye hiyo mechi kama underdog, kwamba itaingia timu ya pili kwa unyonge, yani kwenye hiyo mechi, kwa sababu kwenye mechi tano ambazo head to head tumekutana na Dar es Salaam Young Africans tumepoteza. Kwa hiyo kama tumepoteza, na maana Simba anaingia na pressure kubwa sana kwenye hiyo mechi kwenda kutafuta ufalme, kutafuta matokeo, si ndivyo? Kwa hiyo ukiona timu tayari, mimi kama Sam Simba nasema kwamba inaingia kwenye unyonge, mimi naona kama kwa hiyo mechi na hapa nafasi kubwa sana Dar es Salaam Young Africans kufanya vizuri kwenye hiyo mechi. Hayo ni maoni yangu mimi kama Sam Simba.
Sawa, umeona mchezaji kama Celestine Ecua ni mchezaji mpya kwenye kikosi cha Young Africans. Anaweza kuja kuongeza challenge ya ushindani kwenye kikosi kipya cha Yanga akapata nafasi au bado naye pia ni tiatia maji?
Yani mchezaji yeyote hata kama akiwa mpya, sehemu sahihi ya yeye kumshawishi mwalimu ni kwenye viwanja vya mazoezi, na mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Tumeona Celestine Ecua anacheza eneo la position gani? Yeye anacheza kwenye zile namba 3 za juu, anacheza namba anakuofa namba 7, anakuofa namba 10, anaweza akakuofa na wings ya kushoto. Kwa hiyo mimi naamini hayo ni mawazo yangu mimi. Celestine Ecua anaanza first 11 ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans.
Lassine Kouma,
Lassine Kouma, ukimwangalia jinsi ya tachi zake itampendeza kocha jinsi gani ya kuangalia nani amwanzishe baina yeye Kouma, ina maana ni mchezaji ambaye anacheza namba 8. Kama itampendeza kulingana na approach ya mwalimu kuangalia anaenda kukutana na opponent wa namna gani. Mudathiri ni box to box, anaweza kwenda naye. Ukimwangalia Kouma ni mchezaji ambaye anacheza hata kwenye timu ya taifa anacheza namba 8. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi naamini kwamba anapenda sana kucheza kwenye open play nini na nini. Nafikiri itampendeza mwalimu mwenyewe kuangalia amwanzishe Mudathiri kwenye plani yake kukutana na mpinzani ambaye anakutana naye kwenye hiyo eneo.
Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, Young Africans kwa mara ya kwanza. The way anavyocheza inaendana na falsafa ya Yanga na au atakuwa kama wachezaji wengine wa Simba ambao wamewahi kupita?
Ukiangalia Dar es Salaam Young Africans, usajili wake walioufanya, wamefanya usajili wa umakini sana. Kwa sababu gani? Kila eneo Yanga waliposajili kuna mchezaji ambaye ni mchezaji ambaye alikuwa ni first 11 kwenye kikosi. Ukienda kwa Mohamed Hussein, hata Mohamed Hussein asiwafurahishe mashabiki wa Yanga. Yupo mtu ambaye ana DNA. Ninapozungumzia DNA ni Shadrack Boka, tayari anayajua mazingira ya Yanga, anawajua nini mashabiki wa Yanga wanahitaji. Shabalala ni mzoefu ndani ya ligi, lakini hayajui mambo mengi ndani ya Yanga. Ukienda kwa namba 6, hata huyu Musa Barakonte asiende kwa ofa na Yanga, lakini kuna mtu tayari pale Duke Abuya anajua DNA ya Yanga nini ambacho anaweza kuenda kuwaofa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo usajili waliofanya Yanga, hata hawa waliosajiliwa wasicheze, bado sisi tutaendelea kutoka makamasi ya pua.
Bala, asante sana.
Sasa brother.